Kwa nini unapita kwenye magumu? Sio kwamba umetenda dhambi. Kwa nini unapita kwenye magumu? Lakini wakati nasikia hiyo sauti, kwa nini napita kwenye magumu? Nikasikia sauti inaniambia lazima ufundishe watu uadilifu. Uadilifu uje utunze yale wanayoyapitia. Amen. Amina. Amina, mwana wa Mungu. Kichwa cha somo kinasema uadilifu. Nini maana ya uadilifu? Uadilifu hupewa sifa za Mungu. Sema mtu mwadilifu hupewa sifa za Mungu. Nafundisha kwa marefu sana, nakimbizana na huo muda. Uadilifu hupewa sifa za Mungu. Pointi ya kwanza. Uadilifu hudumu kwenye viwango vya kimungu. Uadilifu unadumu kwenye viwango vya kimungu. Uadilifu unadumu, sio unapungua. Ukiona uadilifu unapungua, maana yake kilichopungua ni viwango. Naenda sasa, uadilifu. Uadilifu hutunza ulichopewa na Mungu. Nimesemaje? Uadilifu unatunza ulichopewa na Mungu. Kama mimi ni mchungaji, kinachotunza uchungaji wangu ni ule uadilifu nilionao. Tunaenda sasa? Halo? Nina watu huku kanisani. Unaandika, andika. Uadilifu hutunza ulichopewa na Mungu. Chochote Mungu alichokupa, chochote Mungu alichokupa kinatunzwa na uadilifu. Chochote Mungu alichokupa, chochote. Mimi sijui Mungu amekupa nini. Inawezekana Mungu amekupa watoto. Inawezekana Mungu amekupa ndoa. Inawezekana Mungu amekupa kazi. Inawezekana Mungu amekupa utumishi kama mchungaji. Inawezekana Mungu amekupa uimbaji. Chochote kinachotunza, chochote ulichopewa na Mungu kinatunzwa na uadilifu. Chochote, chochote, chochote. Uadilifu ni ile ari ya mtu kujitawala. Nimesema kujitawala. Uadilifu ni ile ari ya mtu kujitawala. Wewe unajitawala kwa lengo gani? Wewe unajitawala kwa upande gani? Halo, uadilifu ni ile hali ya kujitawala. Kujitawala. Ana utawaliwi. Unajitawala. Uadilifu ni ile hali ya mtu kujitawala. Ni ile hali ya kuwa na nidhamu binafsi. Ni ile hali ya kuwa na nidhamu binafsi. Nidhamu. Ni ile hali ya kujitawala. Ni ile hali ya kuwa na nidhamu. Yaani hapa uko na mchungaji, lakini una nidhamu gani katika wokovu wako? Ni ile hali ya kuwa na nidhamu ya kwamba umesafiri hauko na mchungaji, lakini mbele yako una nidhamu gani? Uadilifu ni ile ya kwamba mchungaji amesafiri, lakini una nidhamu gani? Una nidhamu gani? Inawezekana una nidhamu kwa sababu ya mchungaji. Inawezekana una nidhamu kwa sababu ya baba yako yupo. Inawezekana una nidhamu kwa sababu mama yupo. Lakini mama kama hayupo, nidhamu inakaa pembeni. Halo? Tunaangalia uadilifu. Kitu kinaitwa uadilifu. Na kitu cha uadilifu lazima kifundishwe sana ndani ya kanisa. Kwa sababu uadilifu unatunza kile ulichopewa na Mungu. Uadilifu unatunza wokovu uliopewa na Mungu. Halo? Nisikia kitu, uadilifu ni kitu kina mapana sana. Mapana sana. Uadilifu sio kitu lele mama. Uadilifu sio kitu ambacho ni cha kutafuta siku moja. No, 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 no. Ndani ya kanisa lazima Hello? Uadilifu ni kitu gani? Ni ile hali ya kujitawala. Yaani huko wewe, lakini unajitawalaje? Una nidhamu gani? Hello? Ndani ya kanisa Mungu akaniambia huu ujumbe unatakiwa uhubiriwe mara kwa mara. Inawezekana hili somo ulishalisikia mahali, inawezekana hili somo ulishafundishwa, lakini mtu anaelewa mara 99. Nimesemaje? Inawezekana ukafundisha siku moja ukafikiri ameshakamata, kumbe kabisa bado. Kwa hiyo uadilifu lazima ujue ni kitu cha namna gani. Lazima ujue ni kitu cha namna gani. Tutaangalia na uzao wa uaminifu ni nini, uadilifu ni nini. Bwana Yesu atusaidie. Ninaanza kufundisha hivi vyote ili uweze kujua. Wathesalonike 5:4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Nisomee hapo mwanangu. Wathesalonike wa kwanza 4:3 mpaka 5. Uadilifu ni ile hali ya mtu kujitawala. Andika vizuri. Ni ile hali ya kuwa na nidhamu binafsi. Unakuwa na nidhamu binafsi. Unakuwa na nidhamu kutoka moyoni mwako. Unakuwa na nidhamu kwenye uchumi. Unakuwa na nidhamu kwa watoto. Unakuwa na nidhamu ndani ya kanisa. Unakuwa na nidhamu popote unapokuwa. Unakuwa na nidhamu. Ni kitu kinaitwa uadilifu. Hiki kitu kikikosa ndani ya kanisa kufundishwa, kanisa litakwenda kama linavyoenda. Kanisa litakwenda zidi zaka. Halo? Uadilifu ni ile hali ya kutunza nidhamu binafsi. Una mwili wako huu unautunzaje binafsi? Tunaenda sasa, unaanza kukamata, unaanza kuelewa nini maana ya uadilifu. Uadilifu ni ile hali ya kuwa ukiwa wewe peke yako, wewe ni nani? Ukitoka mahali hapa, labda ukasafiri ukaenda Dar es Salaam, wewe ni nani? Halo? Nafundisha wana wa Mungu ambao tunahitaji twende mbinguni. Kuna mtu ananielewa? Kuna somo unaweza ukafundisha, unasikia hili somo linapenya, unasikia hili somo linaenda, unasikia hili somo linafungua hata wapita njia. Usifikiri ni wewe peke yako. Kuna watu wanasikiliza media huko, kuna watu wanapokea. Nidhamu ni kitu ambacho kinatoka ndani ya mtu binafsi. Hayuko na mama, hayuko na baba, hayuko na mchungaji, hakuna mtu mwingine, yuko yeye peke yake. Ana nidhamu kiasi gani? Hicho kitu kinaitwa nini? Uadilifu. Halo, unaanza kuelewa. Wewe andika. Nisomee Wathesalonike wa kwanza 4:3 mstari wa 5.
Wathesalonike wa kwanza 4:3 mstari. Neno la Bwana linasema, mtu asifadhaishwe na dhiki hizi, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kuwa tulipokuwa kwenu tulitangulia kuwaambia kwamba tutapata dhiki kama iliyotukia, nanyi mwajua. Kwa hiyo mimi nami nilipokuwa siwezi kuvumilia tena, nalituma mtu ili nijue imani yenu, asije mtu imani yenu.
Apime nini? Sema imani.
Imani.
Sema kwa sauti, tuko wengi kanisani. Sema imani. Rudia tena. Imani inaendana na uadilifu wa mtu. Kuna kitu kinaingia eh? Nimesemaje? Imani inaendana na uadilifu wa mtu. Imani inaendana na uadilifu wa mtu. Imani. Uadilifu wa mtu ukiondoka, imani imeondoka. Naongea na mtu mmoja anayenielewa. Naongea na mtu mmoja anayenielewa. Naongea na mtu mmoja anayetaka kwenda mbinguni. Mstari wa 5 anasema,
Kwa hiyo mimi nami nilipokuwa siwezi kuvumilia tena, nalituma mtu ili nijue imani yenu,
ndio. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Inalinda imani. Kuna kitu kinasema kichocheo cha imani, na nikakwambia kichocheo cha imani cha kwanza ni kulisoma neno katika Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kinacholinda uadilifu zaidi kwa mwanadamu ni pale unapolisoma neno na kulitafakari na kupata kiini ndani ya neno. Leo Mungu anatafuta waadilifu. Waadilifu wapo, lakini kuwapata ni gharama. Tunaenda sasa. Mungu atusaidie ili tuweze kupona. Kanisa sio jengo, kanisa ni watu wa Mungu. Kwa hiyo hapa watu wa Mungu wanasema walindwe imani zao. Imani yako ikifa, maisha yako yamekufa. Kimwili maisha utayaona ni mazuri, lakini kiroho maisha yako yatakuwa yamekufa. Kwa nini imani inaitwa kama nguzo? Nyumba isipokuwa na nguzo, hiyo sio nyumba. Nyumba isipokuwa na paa, hiyo sio nyumba. Nyumba isipokuwa na msingi, hiyo sio nyumba. Kwa hiyo uadilifu ni nini? Ni msingi. Uadilifu ni paa, uadilifu ni nguzo. Na mtu mmoja ananielewa? Nenda sawa sawa kanisa. Ili tutunze kile Mungu ametupa, lakini uadilifu ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Nataka uandike hizi pointi zitakusaidia. Nataka uandike. Uadilifu ni fensi ya kulinda kile ulichopewa na Bwana. Sema ni fence. Rudia kwa sauti. Rudia kwa sauti. Rudia kwa sauti. Sema ni fence. Sema tena. Sema tena. Fence inaziba nini? Wangapi nyumba zao zina fence? Jamani. Au wangapi nyumba zao zina ukuta? Nimechanganyikiwa basi. Nimesema hivi unanyosha mkono hivi. Wangapi nyumba zao zina ukuta? Ni hao watu watatu. Hapo si umeamsha mkono umeuona? Wangapi nyumba zao zina ukuta? Tunaona ni wewe. Kazi ya huo ukuta unakusaidia nini? Naomba walionyanyua mikono. Ukianzia kwa mzee wa kanisa.
Kulinda uadilifu usije ukaingiwa na uharibifu.
Mtumishi hapo.
Inasaidia ulinzi.
Pale binti yangu hapo. Inakusaidia nini?
Uharibifu wote usije ukatokea.
Mwingine hapa nimeona hapa. Inakusaidia nini? Hapo mama. Mweleweshe. Akisema Kimasai mweleweshe. Amesema ile fence inamsaidia nini? Halo? Halo? Kuna mtu ananielewa? Napofundisha hili somo kuna kitu naelewa. Nimesema fence uadilifu unatunza nini? Ni kama fence. Ni kama ukuta. Wengine hawana ukuta wa tofali, lakini ana ukuta wa fence ya maua. Halo? Wengine wana fence ya ukuta ya miba. Kwa nini unaweka miba? Hata mbwa asikatize pale. Nani anaweza kapita kwenye miba ya migunga? Unaweza kweli? Kwa hiyo uadilifu ni fence. Tunaenda sasa. Lazima ujue hili somo lina mapana. Kwa hiyo kama uadilifu ni fence, maana yake utalindwa popote utakapokuwa, lakini kinachofanya ulindwe ni nini? Ni ule uadilifu. Sema amina kama unanielewa. Nani ana fedha nyumbani kwake amezagaza zagaza? Weka wapi? Wanaweza akajua Biblia unaweka wapi, lakini sio pesa. Uongo kweli? Lazima tujue hili somo yani lituvushe. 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 Kichwa cha somo kikija kimekuja kutuvusha. Tukiwa ndani ya kanisa, katika mwili wako usitende mabaya. Unatakiwa ujilinde kwenye uchumi wako, usitende mabaya.
Kuna vitu vitaondoka au kuna vitu Mungu atakuwekea mipaka. Uadilifu unapoondoka, kuna vitu Mungu atakuwekea mipaka. Tabia ya mtu mwadilifu, namba moja, hana ila. Hana ila. Hana nini? Hana ila. Mwadilifu hana ila. Moyo wake ni mweupe, moyo wake ni safi, moyo wake ni mzuri, hana ila. Hana ila na watoto wa watu, hana ila na biashara ya mtu, hana ila na kazi ya mtu, hana ila na elimu ya mtu, hana ila na uchumi wa mtu, hana ila. Halo? Hebu turudie kama wote. Tuseme wote, mtu hana ila. Ukiona mtu ana ila, amekosa uadilifu. Mtu mwadilifu hana ila. Akiona huyu kijana anafanya vizuri, atamtia moyo. Akiona huyu mtoto anasoma, atamtia moyo. Akiona huyu kijana anafanya kazi vizuri, atamtia moyo. Hana ila. Sema Mungu wetu, tupe moyo wa uadilifu, tupe moyo wa uadilifu ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Uadilifu, uadilifu, uadilifu. Namba mbili, hiyo ilikuwa namba moja. Namba mbili, tunaangalia uadilifu. Namba mbili, uadilifu namba mbili ni kutunza nafsi yako. Ndio maana Zaburi pale Daudi anatuambia tunza mguu wako, maana usipotunza mguu wako utaharibiwa. Ndio maana tumepata neno la mwezi. Hili neno la mwezi linasema kuna watu wanakusanyika na lengo la kukusanyika ni kukuzoa nyayo zako, ni kuchukua hatima yako, ni kuchukua kile ulichopewa na Mungu, ni kuharibu. Uharibifu ukianza kwa mtu, utamwona yule mtu anakaa mbali na uwepo wa Mungu. Ukishaharibiwa nafsi, nafsi ikiharibiwa, neema ya Mungu inaondoka. Kuna mtu ananielewa? Kama ulikuwa unampenda Mungu, unashangaa hauna tena mapenzi ya Mungu. Hausikii kuomba, hausikii kwenda kanisani, hausikii kufanya chochote cha Mungu. Halo, lazima uwe makini. Namba mbili, nimekwambia nini? Uadilifu. Namba mbili, pointi namba mbili lazima ujue. Pointi namba mbili ni kutunza nafsi yako. Nafsi yako ikiharibiwa, maisha yako yameharibiwa. Nafsi yako ikiwa na ulinzi wa kiungu, maisha yako yana ulinzi wa kiungu. Andika hizo pointi, zitakusaidia. Awe ni mwanafunzi, awe ni mwanafunzi, awe ni kijana anayetaka kwenda level. Angalia Yesu anamwambia wanafunzi wakina Petro, kaeni hapa mpaka mjazwe Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu anaweka ulinzi juu ya kile unachokifanya. Andika hiyo point. Yesu anamwambia mnataka kwenda kufanya kazi, mnataka kwenda kuhubiri, hamjajazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini unahitaji Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ndikako ka point kamekuja. Kwa nini unahitaji Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni mshauri. Halo? Roho Mtakatifu ni mshauri, ni mwalimu mwema. Roho Mtakatifu ni ulinzi. Roho Mtakatifu anaweza kubadilisha maisha ya mtu, yale yaliyokuwa chini yakatoka chini yakawa juu. Roho Mtakatifu ni mponyaji. Anaweza akaingia kwa mtu akamponya yule mtu magonjwa yote. Kwa nini unahitaji Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anautunza mguu wako usitende maovu. Andika hizo point. Andika hizo point. Roho Mtakatifu anatunza nafsi yako isikimbilie uovu. Mungu atusaidie. Tunahitaji Roho Mtakatifu.
Saa nyingine ukiona mambo hayaendi, usitafute makuu na watu, mtafute Roho Mtakatifu. Usigombane na watu. Kuna watu wanagombana na watu, acha kugombana na watu, acha kufarakana na watu. Wapende watu wote, lakini usiwaamini watu wote. Kuna mtu ananielewa? Lazima uwe makini. Anaposema kutunza nafsi yako, maana yake unatunza ambacho Mungu amekupeana. Kama umeokoka, wewe lazima utakuwa adui wa yule ambaye hajaokoka, kwa sababu anachokiangalia, anaangalia kile kilichomo ndani yako. Unaanza kugombana na watu, kile cha Mungu kinaondoka, alafu unabaki yeye kaburi. Na adui anajua kupiga, anajua kupiga. Sema umeokoka, ngoja, anaanza kukuinda. Hapa tumeona, tunaambiwa anakusanyika, wanakusanyika, ameokoka, mwaka huu bado ana Yesu, ngoja tumshughulikie. Wanaanza kushughulikia nafsi. Nafsi ikipigwa, ile nafsi inaanza kurudi nyuma, au nafsi inanywea. Nafsi ni nini? Nafsi ni wewe. Umesema nafsi ni wewe. Angalia nafsi yako isije ikaenda pabaya. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 11 mpaka 16. Timotheo wa kwanza 4:11 16. Lazima tulinde nafsi zetu ili zisije zikaharibiwa. Hebu rudia tena. Zisije zikaharibiwa, kwa sababu kinachoharibiwa ni kile ulichokibeba, ni ile neema ya Mungu uliyoibeba. Hawakuharibu wewe kama wewe. Angalia wakati wanapambana na Musa, hawakupambana na Musa kama Musa, walipambana na Musa na kile alichokibeba. Angalia kwa Ayubu, shetani hakupambana na Ayubu kwa sababu anapambana na Ayubu, alipambana na Ayubu kwa sababu na kile alichokibeba. Kwa hiyo kile ulichokibeba kinaashiria hatima yako. Andika hizo point. Kile ulichokibeba kinaashiria hatima yako. Naona huku kuna vijana, kwa nini hamuandiki? Kwa nini muandiki? Kijana wangu pale Joshua, kwa nini hamuandiki? Hamjui kuandika? Wapeleke memo kwa. Andika. Sasa ibiwa, maisha yako yameibiwa. Nisomee Timotheo wa kwanza 4:11 mpaka 16.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
mambo hayo uyaagize na kuyafundisha.
mambo haya nayo kuagiza na kuyafundisha
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako.
mtu yoyote, sema mtu yoyote, hakujipiga kifua, sema mtu yoyote asijidharau nini au uzee.
Ujana wako.
Kuna mtu akiona wazee anasema mimi sitazeeka. Njoo mtumishi hapo, mshike mkono mwambie aje hapa. Huyo si muangalie nyuma yako huyo. Msaidie, muongeleshe kilugha Kimasai, mwambie njoo hapa. Na yeye anasema mwambie mchungaji anakuita hapa. Naomba na Denisi njoo. Naomba na wewe njoo. Njoo, njoo huku. Njoo, njoo. Simama uangalie huku. Na wewe njoo. Rudia tena huo mstari.
Neno la Bwana linasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali ujana wako.
Mtu yoyote asiudharau. Wangapi wanajua huyu baba alikuwa kijana?
Amina.
Amen. Njoo mzee wa kanisa njoo. Hao walikuwa vijana moto moto. Wakikupa historia hawa. Halo? Huyu ni kijana au huyu ni mzee? Yuko wapi mzee hapa na kijana? Njoo unioneshe.
Unajua wanawaogopa hata usiku macho. Hapa kijana na mzee yuko wapi? Kijana yuko wapi?
Leo wako kushoto wawili.
Eh? Kuna watu wanasema hawa wawili ndio vijana. Wangapi? Kijana yuko wapi na mzee yuko wapi?
Vijana wawili, wazee wako wawili.
Mimi naona hawa ni vijana. Sogea. Mimi naona kama hawa ni vijana.
Amina.
Huyo tayari amekubali. Mimi naona kama hawa ni vijana.
Vijana. Vijana wa zamani.
Halo. Unaonaje?
Vijana wa Yesu.
Eh? Ibiwa, maisha yako yameibiwa. Nisomee Timotheo wa kwanza 4:11 mpaka 16.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
mambo hayo uyaagize na kuyafundisha.
Mambo haya nayo kuagiza
Na kuyafundisha.
Na kuyafundisha.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako.
Mtu yoyote, sema mtu yoyote. Kujipiga kifua, sema mtu yoyote asijidharau nini?
Ujana wako.
Au uzee. Kuna mtu akiona wazee anasema mimi sitazeeka. Njoo mtumishi hapo, mshike mkono mwambie huyo. Si muangalie nyuma yako huyo. Msaidie, muongeleshe kilugha Kimasai, mwambie njoo. Na yeye anasema mwambie mchungaji anakuita hapa. Naomba na Denisi njoo. Naomba na wewe njoo. Njoo, njoo. Njoo, njoo. Simama uangalie. Na wewe njoo. Rudia tena huo mstari.
Neno la Bwana linasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako.
Mtu yoyote asiudharau
ujana wako.
Wangapi wanajua huyu baba alikuwa kijana?
Amina.
Eh?
Amen.
Njoo mzee wa kanisa njoo. Hao walikuwa vijana moto moto. Wakikupa historia hawa. Halo? Huyu ni kijana au huyu ni mzee? Yuko wapi mzee hapa na kijana? Njoo unioneshe. Unajua wanawaogopa hata usiku macho. Hapa kijana na mzee yuko wapi? Kijana yuko wapi?
Leo wako kushoto wawili.
Eh? Kuna watu wanasema hawa wawili ndio vijana. Wangapi? Kijana yuko wapi na mzee yuko wapi?
Vijana wawili, wazee wako wawili.
Mimi naona hawa ni vijana. Sogea. Mimi naona kama hawa ni vijana.
Amina.
Huyo tayari amekubali. Mimi naona kama hawa ni vijana.
Vijana. Vijana wa zamani.
Halo? Unaonaje?
Vijana wa Yesu.
Eh?
Vijana wa sasa.
Sasa mimi kuna kitu nataka nione, kwa sababu hapa Paulo kanichanganya kidogo. Anasema mtu yoyote asiudharau ujana wake. Kuna nyuma ya pazia kuna nini huko? Eti vijana wa zamani, hebu niambie. Kwa nini aseme hivi? Na nyuma ya pazia kuna nini? Hebu njoo hapa. Najua kijana wa zamani inawezekana wamesema ni kijana wa zamani. Ehe, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Sioni maiki.
Enzi za zamani.
Naomba simu mbili. Simu
Za zamani za mezani.
Kuna vile vidude fulani. Hii ya kisasa kisasa kidogo. Lakini ngoja twende hivi. Inawezekana, unajua Yesu alifundisha sana kwa mifano. Amen. Mzee wa zamani, labda Na kijana wa sasa wanayo hiyo. Mzee wa zamani nimempa simu afanye nini? Hebu mzee wa zamani, hebu tutafutie kitu kinaitwa YouTube. Halo? Nimemwambia nitafutie kitu kinaitwa Amesema afanye nini?
YouTube. Hajui.
Tafutie Facebook basi.
Nini?
Ya nani? Hapa naona kijana wa sasa hivi, si unaona alipokashika? Yaani ameshika kama nani fulani kupe inayokaaga kwenye nini? Kwenye ng'ombe. Yaani anashika hivi ni kama nimemzalilisha. Huyu ni kijana wa utandawazi. Kuta kijana wa utandawazi ana hii. Unamwangalia mara mbili mbili kama hajatoka kijijini. Halo? Basi atakuwa ametoka? Itakuwa ya kazi. Hiyo itakuwa ya nini? Ya kazi. Lakini kijana wa sasa hivi unamkuta na E. Ukimkuta na E, aidha ametoka kijijini au ameibiwa simu, anajipanga au ana ya pili. Sasa iko hivi. Hapa Paulo amesema kitu kizuri kwamba kijana yoyote asiuchezee
Ujana wake.
Maana yake hawa zamani walikuwa na ulinzi wa kimungu, lakini kijana wa sasa hivi ukishachezea ujana wako hata miaka 40 ufiki. Halo?
Amen.
La sivyo utaolewa. Sasa tunaona sasa hivi wanahalalisha ndoa ya jinsia moja, lakini zamani hivyo vitu usingevisikia.
Moja.
Kijana wa sasa hivi asipojitunza mguu wake utakuta amemuoa bibi wa miaka 70. Huu ndio utandawazi wa vijana anaokuambia. Vijana wanapenda kufanya nini?
Kulelewa.
Kulelewa. Ni uongo kweli?
Kweli.
Kana mtu kapokea hapo, anapenda atunzwe. Kijana wa sasa hivi hataki kutambika, hataki kufanya kazi, anasema nitaenda, wanaita Serengeti boy. Mama amebeba kidumu chake, kavulana kama haka. Anakanunulia kuanzia juu mpaka chini, na anakwambia chukua ufunguo wa gari. Kijana asiharibu
Ujana wake.
ujana wake. Maana yake ukiharibu ujana, ujana haujirudii.
Kweli.
Uongo kweli? Mungu awabariki. Msiwe vijana wabaya, muwe vijana wazuri, muwe vijana wazuri, tenzeni ujana wenu, na nyie ndio vijana wa zamani, tunzeni ujana wenu.
Amina.
Kuweni na hekima, kuweni na busara, wafundishe vijana kama hawa ili waweze kuukulia nini uzee wao.
Amina. Amen.
Mungu awabariki, Mungu awatunze.
Amen.
Kwa nini nimewatolea mfano wazee na vijana? Wazee kama hawa wanahitaji wakae na vijana. Kaa hapa baba, kaa. Nimesema nimepata nafasi hizi za upendeleo. Unakwenda baba. Si unaona umekaa na kijana wako, unamshauri, mwanangu fanya hiki, mwanangu fanya hiki, mwanangu hiki usifanye, mwanangu hiki ni kibaya, hivyo. Na ndani ya kanisa kunatakiwa awemo. Mbona tumalizie? Ndani ya kanisa inatakiwa awemo. Hawa ni hazina. Bibi yangu pale, mama hapo anatakiwa akae na binti, akae na mimi, mchungaji, hiki usifanye, mchungaji, hii fanye, mchungaji.
Nishaisikia hiyo vijana. Mwanangu ametafsiri vizuri sana ya kwamba utandawazi umekuwa mkubwa. Nakuta vijana anavuta gundi ya viatu. Gundi ya viatu inafanya nini? Inamlewesha. Kile ni kilevi, analewa. Kwa hiyo vijana akiharibika, maana yake anaua nguvu kazi. Ndio maana wanasema wazee wako kijijini, vijana wako mjini. Mungu atusaidie. Mungu afanye nini? Tusaidie. Vijana wako mjini, lakini ukiwauliza ni nini unafanya, hawezi kukwambia chochote. In the name of Jesus. Mungu atusaidie. Vijana. Vijana unakuta wako mjini, lakini unakuta wako vijiweni. Unakuta vijana wanavuta bangi. Unakuta vijana wanafanya mambo yasiyofaa. Anasema ewe kijana, utunze ujana wako. Sema Mungu tusaidie. Wazazi, ngoja nikwambie, iko Waefeso 6, tusipowatunza hawa vijana, tusipowashauri, tusipowakanya, maana yake hawa vijana wataharibika. Nimesemaje? Tuongee kwa pointi. Nimesemaje? Wataharibika. Huyu kijana alikuwa, huyu mzee alikuwa ni kijana, lakini inawezekana alikanywa, inawezekana alishauriwa, inawezekana alikaa vizuri, hakulelewa na wazazi wake, lakini alilelewa na watu baki, ila walisikia. Vijana wa sasa hivi ukimkanya sio wa kwako, mama anaambatana. Kwa nini unamkanya mwanangu? Kwa nini unamwonea wivu mwanangu? Halo? Mungu atusaidie. Vijana wameharibika. Leo hii hamna kukemea vijana. Vijana ukimkemea na yeye anakukemea. Uongo kweli? Kamkanya huyo kijana. Kamkanya mtoto wa yule mama. Kamkanya mtoto wa yule baba. Utaona jioni wanakufuata. Kwa nini una kielele? Kwa nini unamsema? Kwani ulimzaa? Ngoja nikwambie, kijana ukiharibika, taifa ndio linapata shida. Nimesema taifa linapata shida. Angalia wakina Meshaki, angalia wakina Abednego, angalia wakina Danieli, angalia wakina Musa, walikuwa ni vijana ndani ya kumpenda Yesu. Kijana yoyote lazima mpende Yesu. Kijana mzuri ambaye amewekeza, ambaye ana siri za ufalme wa Mungu ni yule ambaye amempa Mungu maisha. Mungu atusaidie. Na wewe kijana, inabidi unapopokea Yesu uende utafute vijana wenzako. Sio atanisubiri mwanangu mimi sielewi. Kijana. Paulo amesema, enyi vijana, rudia hilo somo, rudia, rudia, rudia. Kumbuka kichwa cha somo kinasema uadilifu. Uadilifu. Rudia, rudia, rudia. Rudia hapo, rudia hapo, soma. Rudia hapo haraka sana. Rudia tusikie Paulo anaongea nini. Vijana wataki kukanya. Na wazazi tumeacha watoto mno. Unaamka asubuhi umeenda. Kurudi wewe saa 6. Hujui kijana wako amefanya nini? Mzazi uko busy. Uko busy, una muda hata wa kuangalia watoto una muda. Kijana anaingiza kama simu kama hiyo niliyokuwa nakuonesha, na hana kazi na hujamnunulia wewe, ametoa wapi? Na hutaki kuuliza. Na umenyamaza. Alafu unasema tunaenda na utandawazi. Wazazi tumekosa nafasi ya kuwakanya watoto na kuwashauri. Kijana akishaanza ndevu, namwambia kafanye kazi. Haijalishi umeajiriwa hujaajiriwa, kafanye kazi. Siku moja nilimwambia kijana wangu, nikamwambia Frank, ukiwa na ndevu ukai hapa. Sasa kwa hiyo mama ataenda hapo, na utajua wewe. Wewe si kijana mwanaume sasa. Habia sitaki. Yaani mimi natembea huko nasikia unakoroma huku ndani. Ana masauti.
Kibao ajira haijatoka, nenda kafanye kazi. Kijana ameambiwa asiuharibu ujana wake. Maanake ukishauharibu ujana ujirudi. Ujana ni pamoja na mabinti. Najua kuna mabinti wamenyamaza wasema leo sisi haituhusu. No, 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 no. Kijana. Kijana. Hii saa 6 itateremka. Unasemaje? Itashuka. Na ikishuka hata ukiibusti hairudi kuwa saa 6. Naweza ikakaa saa 3 au saa 4. Halo.
Amen.
Mtu ananielewa? Tunaenda sawa sawa. Hebu tumsikie Paulo, rudia tena.
Mtu awaye yote asiudharau
Mtu yoyote asiudharau Wewe ni kijana, hata kujidharau, hata kujinyongonyesha.
ujana wako. Amen.
Sio nimtolee nani mfano? Hawa naona wameniangalia vibaya. Hebu njoo, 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 njoo kijana. Wewe kama unajua ni kijana, njoo na binti. Kijana na binti, kimbia. Siwachague sasa. Kimbia kijana na binti. Kimbia, ukiambiwa kimbia, si umeshafika hapa. Kijana mwingine. Oh yes. Jamani, huyu hajaolewa eh? Nyie mnaotafuta kuoa, angalieni ambaye amekaa vizuri anamjua Mungu.
Amina.
Usikurupuke tu.
Amen.
Haya. Na huyo ni kijana. Simsogelee. Hai, nyosha mikono yenu. Nyosha mikono yenu. Sasa huyu ni kijana anayejielewa.
Jielewa.
Anayejielewa. Kwa nini nimeshika hivi? Kwa nini nimeshika hivi? Unakuta kijana, sema mikono yake sema ni laini. Ni nini?
Ni laini.
Ni laini. Ni laini, ni laini. Ni laini ukimshika hivi. Yeye hajaumbiwa kuwa laini.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ameumbiwa afanye kazi.
Amina.
Alafu binti. Naona? Sema soft. Nini?
Amina.
Ameumbiwa awe soft.
Amina. Amen.
Leo ningemkuta mikono yake ina sugu, ningeenda kutafuta Vaseline.
Amina.
Wewe mikono yako laini, lakini anachapa kazi. Achape kazi.
Amina.
Unakuta kijana hivi. Unajua ile unga wanakunywa eh? Hivi. Alafu ni kijana ambaye atakuwa kijana wa zamani. Inawezekana?
Inawezekana.
Haiwezekani. Kajipime mikono yako, mimi sijui. Akikugusa kila mmoja. Lakini mikono yako inafanya nini?
Kazi.
Yesu anasema nitabariki kazi ya mikono, na kama hufanyi kazi Mungu atapitisha wapi baraka?
Ya.
Hello?
Amen.
Leo hii vijana wamekuwa tegemezi. Mzee akishafikia pale, kama huyu mzee anatakiwa ale matunda ya watoto wake.
Amina.
Anatakiwa afanye nini?
Ale
Ale matunda. Ni marufuku kujiliwaza kusema maisha ni magumu, kusema hali imebana, vyuma vimebana. Hapana, huyu baba anywe chai, anywe supu, anywe maziwa. Kwa sababu gani? Alikulea kwa gharama, na wewe mlee mzazi wako katika jina la Yesu. Vijana, vijana, vijana wa kike na wa kiume. Halo, usijisahau na chochote unachokifanya kifanye kwa uadilifu. Nimesema
chochote unachokifanya kifanye kwa uadilifu.
uadilifu, uadilifu. Kwa nini uadilifu umeondoka? Lazima utafute uadilifu. Uadilifu kinyume chake ni nini? Ni uaminifu. Leo tumeponywa magonjwa, tunasema Mungu tutakutumikia, hatumtumikii. Na unataka kuwa mkuu. Leo Mungu amekubariki, anasema toa fungu la Wangapi wanajua Yesu Mungu anachungulia? Anasema anachungulia ili nione kama kuna mtakatifu mmoja, anachungulia. Jesus, Mungu atusaidie. Tukipata kubadilika, maisha yetu yatabadilika. Lakini kama bado hatujawa waaminifu, Mungu ana mashaka na sisi. Uadilifu. Uadilifu utakuweka kwenye level ambayo hukutegemea. Uaminifu utakuaminisha na watu ambao haukuwategemea kuwa nao. Uaminifu utakuweka sehemu ambayo haukustahili kuwa.
Amina.
Uaminifu utakuweka kwenye level ya juu, kwa maana Mungu ameona uaminifu wako ndani.
Amen.
Uaminifu hausomwi nje, uaminifu unasomwa ndani.
Amina.
Nenda kachukue, wewe unayefanya biashara ya duka, mchukue mtu mmoja, mkabidhi duka leo, alafu nenda ukae miezi miwili, utakuta kitakachokutokea, utakuta mashelfu matupu.
Amina.
Mungu akupe neema ya kuelewa leo. Mungu akupe neema ya kuvuka leo. Mungu akupe neema ya kuona leo. Mungu akupe neema ya uadilifu leo. Angalia tunapokosa uadilifu kinachotokea ni nini? Mhubiri 5 mstari wa 4. Mhubiri 5 mstari wa 4. Saa nyingine hakuna anayekuroga. Ni uaminifu tu umeisha. Uaminifu. Pengine ulikuwa ni mtoaji mzuri, lakini nini kimetokea? Nini kimekukaza? Nini kimekuzuia? Ulikuwa una uwezo wa kukutana na Mungu kwenye utoaji. Kumbuka, unapokuwa mtoaji unakutana na Mungu live.
Amina.
Nenda kamuulize Kornelio.
Amina.
Anasema majira ya saa 9. Kornelio akaisikia sauti inamwambia, Kornelio, Kornelio, maombi yako na sadaka zako zimepata kibali. Kama zimepata kibali, kuna sadaka zipate kibali. Sio kila sadaka inapata kibali kwa Mungu. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Angalia, si kitu cha kawaida. Saa ingine mwingine anasema, mchungaji, mbona mimi ninaombewa miaka na miaka sijawahi kupona? Mungu anaangalia uaminifu.
Amina.
Mungu anaangalia uaminifu. Mungu anachunguza. Saa ingine anasema huyu nikimfanyia, nashangaa mbona bado nini? Mungu anaangalia uaminifu.
Amina.
Mungu anaangalia uaminifu.
Amina.
Sio kwamba Mungu ni kidikteta. Sio kwamba Mungu ni dikteta ameshindwa kukubariki. No, ni kwa sababu anaangalia kiwango chako cha uaminifu.
Amina.
Ukiwa na kiwango cha uaminifu, Mungu atakuweka level ya juu. Viwango vya juu.
Amina.
Mungu atusaidie. Hata kuja kuombea, mimi ni mchungaji ninayefungua watu na nakutana na vifungo vya hatari. Saa nyingine unaangalia huyu, hey, huyu kweli inakuwaje? Mungu anakuambia haina shida, atapona. Lakini angalia yule mtu anavyopona. Na anakuambia mchungaji, nitakuwa mwimbaji hapa, nitakuwa yaani nitakuwa nalala hapa, yaani mimi hapa sikosi, nitakuwa nakuja kutwa mara mbili. Unaambia ongea taratibu wewe. Ongea taratibu. Yuko malaika anayekamata kinywa. Mwambie jirani yako, yuko malaika anayekamata kinywa.
Yupo malaika anayekamata kinywa.
Ndio maana Biblia inasema usiwe mwepesi wa kuongea mengi. Tuliza kinywa chako.
Amina.
Kile unachokinena mbingu zinaashiria. Yaani ukitamka neno moja mbingu zimechukua. Hey, kuna mtu ameongea, mbingu zimechukua. Hey, kuna mtu amenena, mbingu zimechukua. Na zinapeleka taarifa zako. Ndio maana kuna kitabu chako mbinguni.
Amina.
Saa nyingine sio Mungu ameshindwa kukubariki. No, Mungu ameangalia uaminifu ulio nao. Mungu ameangalia. Mungu anaangalia. Sio kwamba Mungu ameshindwa kukuponya. Na nilikwambia uponyaji ni process. Uponyaji sio muujiza. Uponyaji ni process. Muujiza ni ule unamwambia kijana alikuwa ni kiwete, nyanyuka utembee, amekimbia. Lakini uponyaji unaenda taratibu taratibu taratibu. Kuna wakati Mungu ameanza kukufungua, Ndio amefika kwenye kifungo cha tatu na bado na vifungo 20. Ukifika cha tatu umepoteza uaminifu, haupo tena kanisani. Siku hiyo anakuja kukufungua akukuti kwenye hicho kiti. Kwa hiyo kuna watu wanapishana na baraka zao. Kuna watu wanapishana na muujiza wao. Nisikilize, Mungu ni mwaminifu na anapenda waaminifu.
Amen.
Halo, ndio maana anasema mimi ni Mungu mwenye haki, anapenda wenye haki. Uaminifu maana yake ni watu wenye haki. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo chunguza sana, chunguza sana.
Amina.
Sio kila pito, sio kila pito, sio kila pito umerogwa. Sio kila pito umerogwa. Sio kila pito Mungu ameshindwa kukubariki. Kuna mapito mengine yanatengeneza moyo wako kuwa na uaminifu.
Amen.
Sio kwamba kazi hazipo. Saa nyingine unatafuta ni nani atakayesimama kwenye nafasi yangu kwenye kazi, ni nani atakayemkabidhi pale. Angalia wachawi, wachawi wanavyopambana kutafuta mtu wa kumpa mikoba. Leo hii tafuta mtu wa kumpa nafasi ulio nayo, hata kama ni mtoto wako ndani, mkabidhi hela, mwambie kaa na hizi hela, utanipa baada ya miezi mitatu. Baadaye atakwambia mama, nilipata shida nikatumia. Kwa nini hujaniambia? Sicheze na uaminifu. Hello?
Amen.
Naongea na nafsi moja. Hili somo nalofundisha ni somo la kukuvusha viwango, uende mahali pengine.
Amina. Amen. Amina.
Mungu anaangalia moyo kabla hajakutendea unachokitaka, na anaweza akakutendea akakupa kukujaribu ili kuangalia uaminifu ulio nao.
Amen.
Soma Mhubiri 5 kuanzia mstari wa 4 tuangalie.
Neno la Bwana linasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa,
usikawie kuiondoa, kwa kuwa hawi radhi na mpumbavu.
kwa kuwa hawi radhi na mpumbavu. Angalia jinsi ulivyo, alafu ukaitwa mpumbavu. Sio Biblia yangu, ni Biblia yako. Sio kila kitu ni shetani anaharibu. Nataka nikuondolee hayo mawazo. Unajua kuna watu wana mtazamo ya kwamba kila kitu ni shetani. No. Sio kila kitu ni shetani. No. Lazima uangalie uaminifu wako kwa Mungu.
Amina.
Lazima uangalie uaminifu wako kwa wanadamu.
Amen.
Kama mtu anaiba kuku, atashinda kuiba ng'ombe?
Amina.
Ukiona unaiba kuku, wewe ni mwizi original. Tena kidangula. Umesema? Yaani umerogwa. Sio kurogwa kwa kawaida. Baadaye muda usipoombewa utakuta watu wanapika, mtu anaingia ndani, unabeba sufuria la wali,